Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Wireless Malongo Mwachiso au Yohana. Ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbeya mjini. Kwanza kabisa sijaenda mbele zaidi, naomba nichukue fursa hii kulaani vikali kitendo ambacho kimefanyika cha padri yule Kitima pale kushambuliwa, lakini na ndugu Dude Nyagali kushambuliwa. Hili sio jambo zuri sana kwenye taifa letu na haliwezi kuliweka taifa likawa salama. Ninashukuru sana. Lakini pili, nilitaka nizungumze kwa habari ya Linda Demokrasia. Hii operation Linda Demokrasia ni operation ambayo chama chetu tunaendelea nayo kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mlengo na kuwa na demokrasia ya kweli kwenye taifa hili. Lakini ndani ya operation Linda Demokrasia tunazo hoja sita za msingi ambazo ndizo ambazo chama cha ACT Wazalendo tunakwenda nazo ili taifa letu au kula ya Mtanzania, kula ya Mwanambeya, kula ya Mtanzania yoyote ihesabike na ipewe thamani. Isiwe ni kula ya kupigwa tu alafu kisha baadaye kula ikaonekana haina thamani, yani mambo yalisha kwenda, watu walishachaguana na mambo yalishaendelea. Sasa tunayo hii operation ya Linda Demokrasia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kula ya Mtanzania inapata thamani.
Utekelezaji wake utakuwaje? Hiyo operation Linda Demokrasia, ACT hamna vyombo vya dola, mtatumia njia gani kuitekeleza hiyo operation Linda Demokrasia?
Nashukuru sana. Nafikiri operation kuitekeleza operation hii ya Linda Demokrasia mpaka sasa tumeanza michakato mbalimbali. Michakato mbalimbali ni mojawapo ya kuonyesha ni nini tunataka na ni namna gani tunataka. ACT Wazalendo tumezungumza kwamba tunahitaji ya kwamba hizi hoja sita zijibiwe, zifanyiwe marekebisho ili tuweze kukaa vizuri. Kwa maana ya utekelezaji tunataka tukae meza moja tuzungumze. Kwa maana hili taifa ni la wote na hii nchi ni ya wote. Tukishakaa pamoja, tukishazungumza, hapo tutapata ni mbinu gani ya kuweza kuitekeleza hii operation ya Linda Demokrasia.
Hizo hoja sita ni zipi?
Hoja sita ni kwamba sisi tunaamini demokrasia itakuwa imelindwa kama makamishna. Hoja namba moja ni kwamba makamishna wa tume ya uchaguzi wapatikane kwa ushindani. Yaani wale makamishna wa tume ya uchaguzi wapatikane kwa ushindani. Lakini pili, wasiwe watumishi wa umma. Tunajua leo ukimweka mtumishi wa umma aweze kuwa kamishna wa uchaguzi, kuna wakati mwingine anakuwa anaitika kwa bosi ambaye ndio serikali, ambaye anaweza kawa ndo rais na viongozi wengine. Kwa hiyo anaweza kafanywa chochote kile ili kisitokee kitu kizuri kwa mtu mwingine wa upinzani, alafu baadaye kula ya Mtanzania ikawa haina thamani, basi akatumika huyu kama mpiga kula tena, yani kutangaza mtu yoyote yeye akapiga kula, nani anamtaka na nani asiyemtaka. Hiyo namba moja. Ndiyo.
Endelea, endelea.
Lakini tunayo namba mbili, inasema wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya jimbo. Hii iko wazi kabisa ya kwamba tunafahamu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mkurugenzi anateuliwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais. Na wakati mwingine kutokana na chama ambacho kiko madarakani, rais na ndo anayekuwa mwenyekiti wa chama pia. Lakini licha ya kuwa mwenyekiti wa chama pia anakuwa ni mgombea pia. Kwa hiyo wakati huo anamteua mtu ambaye atakwenda kusimamia kula katika jimbo, ambayo mtu huyo tena amemteua yeye, alafu tena mtu huyo anasema kasimamie kula, jambo ambalo yule mtu hawezi kutenda haki kabisa. Kwa sisi ACT Wazalendo tunasema hawa wasiwepo kwenye mchakato wa uchaguzi, wakae pembeni. Badala yake tume ikae itafute vijana, watu mbalimbali ambao wapo nje, watu wasomi ambao wapo wamemaliza masomo, wapo mtaani mpaka sasa. Wale watafutwe, nafasi zitangazwe, watu wasimamie uchaguzi wanaotoka nje na mfumo wa serikali, ili baada ya uchaguzi kuisha, watakapokuwa wamefanya makosa waweze kushitakiwa kwa majina yao binafsi. Nafikiri hiyo ndo namba mbili ya Linda Demokrasia, ya kwamba wakurugenzi wa halmashauri wasiwe mmojawapo ya wasimamizi wa uchaguzi ndani ya jimbo. Lakini pia namba tatu inasema mawakala wa vyama vya siasa wafanye shughuli zao kwa uhuru. Sasa Leo kila siku utakuta mawakala wanalalamika, mawakala wa upinzani tu hawaja hapa, na mawakala wa upinzani wamesoma pamoja na hawa mawakala wa CCM na mawakala wa chama tawala. Leo wataambiwa wao wamekosea, wao hawajaapa, wao sijui wamefanya nini, jambo ambalo sio kweli, kwa sababu ya buguza ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo tunasema ili kulinda demokrasia, kura ya Mtanzania iweze kuhesabika vizuri, lazima wakala anapokuwa kwenye kituo cha kupigia kura afanye kazi bila buguza. Tuna vitu mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita wa hapo juzi. Tulikuwa na mawakala wetu tuliambiwa kabisa kwamba kuapa ilikuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi. Lakini baadaye wakaja wakasema siku moja kabla ya uchaguzi tumeshindwa kuapisha, tutaapisha kesho asubuhi siku ya uchaguzi. Mawakala wawai, tukawaisha mawakala kwenye vituo vya kuapishwa. Mawakala walipowahi pale, cha ajabu yule anayetakiwa kuapisha hakutokea kwa muda mwafaka. Saa 2 ndo anatokea. Anapokuja saa 2 kuapisha pale, anawaapisha saa 3 anamaliza kuapishwa. Wanarudi kwenye vituo wanakuta zoezi la kula limeshaendelea. Kwa maana wakala kazi yake hajaifanya vizuri, hajathibitisha ndani ya lile boksi mlikuwa na nini. Kwa maana hiyo mawakala wa upinzani wanakuwa na buguza sana. Kwa hiyo tunasema wakala kwenye chumba cha uchaguzi au kwenye eneo la uchaguzi afanye kazi yake bila buguza yoyote. Lakini tunayo namba 4 ambayo inasema wagombea wasienguliwe. Hii iko wazi ya kwamba mgombea atatokana na chama cha siasa, kitateua mgombea, kitampeleka. Lakini leo imefika hatua mgombea wa upinzani akifika anaambiwa hajui kusoma na kuandika, ameenguliwa kwa makosa, ameenguliwa kwa vitu mbalimbali. Lakini mimi ninapojifunza ni kwamba yule kazi ya msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au ngazi ya kata, yeye kazi yake ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba ujazaji wa fomu unakuwa sahihi wa wale wagombea wote waliokuwa wanajaza. Kwa maana kabla ya kuzipeleka kwake anatakiwa yeye athibitishe na aainishe ya kwamba hizi fomu zimekaa vizuri. Sasa ni mojawapo ya kumsaidia. Kuna typing error ambazo zinatokea, ni vitu vya kawaida. Mtu kusahau herufi moja akakosea kidogo, ni mambo ambayo yapo, lakini hayawezi kujitokeza kwamba labda yakawa yamejitokeza kwa upande mwingine. Mwanzo tulikuwa tunasema mtu kusahau herufi moja, lakini sasa imeonekana herufi zinazidi. Kwa hiyo tunakuwa na wasiwasi kwamba ukishakabidhi fomu huenda herufi zinaongezewa pale, alafu baadaye unajikuta uko hivyo. Sasa tulikuwa tunasema ya kwamba wagombea wasienguliwe. Hii ya kuengua wagombea ni kuonyesha dhahiri ya kwamba hawa wanaoengua wagombea hakuna demokrasia ya kweli na ni wachezaji. Na mara nyingi wanaofanya hivyo tuliowaona na kushuhudia ni watendaji wa kata. Wameengua sana wagombea 2020, lakini tumeona watendaji wa mitaa wameengua wagombea 2019 hiyo 2024 hiyo wameengua wagombea wengi, wamewaengua, wamebakiza wagombea. Lakini huwezi kusikia kwamba mgombea wa chama tawala ameenguliwa.
Lakini mbali na hayo unaeleza, huwa kuna kanuni zile za kimaadili ambazo zinapelekea huko kuenguliwa. Malizia na hizo mbili alafu tutarudi kwenye maswali zaidi.
Asante sana. Lakini namba 5 inasema pasiwe na kula feki. Kuna kula ambazo huwa zinapatikanaga mitaani. Unashangaa karatasi za wapiga kura zimezagaa mitaani, lakini pia vitu mbalimbali vinaonyesha, na kama nilivyosema kwamba ilitokea kwa mawakala wetu kuchelewa kwenda kituoni kwa sababu ya watu wakasema wakawachelewesha kuwaapisha. Kwa hiyo mawakala wetu wanavyojibu baada ya wanapoingia kuhesabu kura, wanazikuta kura zimekunjwa zaidi ya 10 ziko pamoja, kama zilipigwa pasi, kama ziliwekwa mfukoni. Sasa jambo hilo ni jambo tata, huwezi kuhoji wakati tayari kura zimeshapigwa, zimeshaenda. Kwa hiyo kuna kura feki zinazotokea ambazo zinadumaza demokrasia katika taifa letu. Lakini namba 6 ya mwisho, vyombo vya ulinzi na usalama visiingilie shughuli za uchaguzi. Kwa maana shughuli za uchaguzi ziwe ni shughuli huru kabisa. Sasa leo vyombo vya ulinzi na usalama vinaingilia shughuli za uchaguzi. Utakuta kwenye kituo yupo askari, na wakati mwingine askari akiwepo pale baadaye anaanza kufanya kazi ambayo haikuwa kazi yake. Utakuta askari ndo anakimbia na boksi, mara anazungusha, mara anaanza kutishia watu, mara usalama mdogo, watu wanakuwa hawana usalama. Kwa hiyo tulitaka uchaguzi uwe huru, demokrasia yetu ikae vizuri kabisa.
Sasa umeongea hoja nzuri zaidi, hoja sita. Nafikiri ni Ukisikiza hoja zenu hizo ni hoja ambazo zimezoeleka, lakini sasa tunajiuliza ni kwamba kampeni yenu ni kuweza kuhakikisha kwamba ile kura ya Mtanzania inalindwa.
Ya mwananchi ile.
Sasa mtatumia mbinu zipi sasa kwa sababu mnaenda kwenye uchaguzi ule ule na yakiwa bado inaonekana mifumo iko vile vile, hakuna kilichobadilika. Mnaenda kuilinda vipi sasa hiyo kura hiyo kura ya Mtanzania na ili aweze kuiona thamani yake?
Asante sana, nashukuru. Na ni kweli tunakwenda kuingia mifumo ikiwa ile ile na mbinu zikiwa zile zile. Na sisi tunaamini ACT Wazalendo ya kwamba hauwezi kumkomesha mwizi wa mahindi ukiwa nje ya shamba la mahindi. Kwa hiyo tumeamua kuingia ya kwamba tunaingia kwenye uchaguzi huu ya kwamba lolote litakalokuwa na iwe ama zao ama zetu, tukiwa tunasimamia hoja hii, na hatukubali ya kwamba wakurugenzi ndo wawe wasimamizi wa uchaguzi. Hatukubali ya kwamba watendaji wa kata wawe wasimamizi wa uchaguzi. Tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa hatutambui na wala hatuwataki wawepo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini mifumo hiyo inaweza ikabadilishwa kwa sababu bado
Mwenyekiti, hapo hapo unazungumza hivyo ikiwa ACT Wazalendo mlishaenda kusaini zile kanuni za maadili kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ACT Wazalendo mmeshakuwa na mfululizo wa kesi kupinga yale matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji mwaka jana 2024.
Ndio.
Kuna kesi nyingi sana kule Kigoma.
Tumeshinda.
Haya madai yenu huoni kwa mwananchi wa kawaida yule ambaye anafuatilia siasa zetu, si kwamba unampa majibu atafsiri kwamba haya madai yenu yanaweza ikawa ni mfu?
Ndio.
Hayana msingi.
Nafikiri mimi nimuondoe shaka mwananchi wa chini ya kwamba bado michakato inaendelea. Hoja hizi tumeshazipeleka na tumezipeleka kwa wakuu wote wa nchi, kwa vitengo vyote na kwa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu bado majadiliano yanafanyika, tunaamini hoja hizi zinaweza zikatekelezeka na hawa watu wakaondolewa kwenye mchakato.
Sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho hapo mwaka jana. Sheria ya uchaguzi wa bunge, madiwani pamoja na rais, sheria ya tume huru ya uchaguzi, zote hizo tayari zimeishapita, na hayo ambayo mnayakataa nyie ndio yale ambayo yapo kwenye hii sheria ya tume huru ya uchaguzi kwa wakati huu. Sheria ya tume huru ya uchaguzi inawatambua maafisa waandamizi wa serikali wanaweza wakatumiwa kwenye kusimama kama maafisa wasaidizi wa uchaguzi kwenye majimbo. Kuna nyie ndio mnawakataa.
Kwanza tunawakataa kwa sababu hawa watu tunaamini hawatatenda haki. Licha ya sheria kukubali, kwa sababu mtunga sheria, yani mtu mwenye anayetaka kutengeneza mazingira ya kujichukulia kitu au kuiba, anaweza akajitengenezea sheria itakayomlinda yeye. Lakini sisi kama watu ambao tunataka kushiriki kwenye uchaguzi tunasema hivi ya kwamba sheria hiyo waangalie, na ndio maana tumeshapeleka ya kwamba kama taifa tuna uwezo wa kukaa pamoja, kwa sababu waliotunga sheria na kukaa ni bunge, na ukiliangalia bunge kwa 99% lilikuwa ni bunge la upande mmoja wa kujilinda na kujipendelea. Kwa hiyo inawezekana hata sheria wakati inatungwa ilitungwa kwa kujipendelea, kwa kujiangalia kwamba sisi tunataka twende hivi kwa upande wetu tukae hivi ili kwa ajili ya kupata maslahi. Lakini sisi tumesema tunahitajika tukae kama taifa pamoja na vyombo vingine vyote na taasisi nyingine na wadau mbalimbali wa uchaguzi, tutengeneze uchaguzi safi. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba kwa sababu wametunga sio Biblia, sio Qur'ani, sio nini. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanywa marekebisho.
Naam.
Mwenyekiti Wireless, mwezi wa 10 ni kesho tu hapo, uchaguzi huu hapa. Hiyo operation ya Linda Demokrasia, kwa maelezo yako na mazingira ya kisiasa jinsi yalivyo na sheria zetu jinsi zilivyo, mtafanya nini kutekeleza hapo, au mnajiandaa kuja kulalamika huko baadaye baada ya uchaguzi tuwaalike tena mkiwa mnalalamika tu?
Hapana, nafikiri kwa habari ya muda ni mambo ambayo yako wazi. Kuna katiba iliwahi fanyiwa marekebisho mwaka 77. Ilifanyiwa marekebisho kwa muda mchache sana, sio muda mwingi.
Kama sio masaa 72 basi ni masaa 24. Sasa ni jambo ambalo linawezekana. Sembuse hivi visheria hivi ambavyo tunaweza tukakaa kama taifa, kama tunaweza tunataka kutengeneza kitu kizuri.
Sasa kwa nini maana wakati namsikiliza Othman Masoud ambaye ni mwenyekiti wa chama chenu, kuna wakati pia namsikiliza Shaibu Ado, katibu mkuu, anasema kwamba sasa hivi mnaenda na siasa za jino kwa jino.
Yeah.
Malalamiko yenu yanapingana na uamuzi wenu. Mmeenda mmesaini zile kanuni za maadili kuelekea uchaguzi mkuu, lakini kwa maelezo yako ni kama mnapingana tena vile vile na ule uamuzi wa kwenda kusaini hizo kanuni na kwenda kushiriki kwenye huu uchaguzi wa baadaye hapa mwaka 2025.
Hapana, hatupingani. Kwa maelezo ya katibu mkuu, siasa zetu tunakwenda jino kwa jino, nginja nginja. Na Othman Masoud mwenyekiti wetu naye anasema tunakwenda kwa nguvu zote. Na huo ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Tumesema tunapigana nje na ndani. Tukiwa nje ya uchaguzi tunapigana, lakini tukiwa ndani ya uchaguzi tunapigana. Kwa maana ni ngumu kuto kusaini. Kwa maana tusinge saini kuto kuingia kwenye uchaguzi. Unaweza usisaini. Kwa mfano inatokea haujasaini kwamba sitaingia kwenye uchaguzi kutokana na hili na hili. Inatokea yale ulioyaomba, haya ambayo tumeyaomba ya Linda Demokrasia, yamejadiliwa katikati ya safari alafu yameruhusiwa wakati haujasaini, unatoa mzigo mkubwa. Kwa hiyo kusaini sio maana ya kwamba ni hatima ya kila kitu. Kusaini ni mojawapo ya kuonyesha kwamba bado tupo kwenye meza tunazungumza, ila siasa zetu ni za jino kwa jino, nginja kwa nginja mwaka huu, wala hatutamwonea huruma mtu wala salia mtume. Tumesema kuna watu watashtakiwa kwa majina yao watakapokuwa wanafanya mambo ambayo yatakuwa sio, na ndio maana tumehamasisha.
Yeah.
Ndio.
Naam, sasa tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi hiyo Oktoba 31 na mambo yakawa ni yale yale, na tume ya uchaguzi au serikali ikaamini kwenye hii tume huru ya uchaguzi ambayo tayari Watanzania wameshapatiwa. Sasa kama mabadiliko au hizo hoja za msingi ambazo nyie mnazidai zitakuwa hazijafanyiwa kazi, sasa je, mtakuwa tayari kuweza kwa upande wa chama mkoa sasa kuishauri chama taifa kiweze kujiondoa kwenye uchaguzi?
Jambo hilo kwa mujibu wa katiba ya chama sio jambo la chama mkoa wala chama wilaya. Hili ni jambo la halmashauri kuu ya chama ambayo ilishaketi ikatoa tamko ya kwamba uchaguzi huu, maamuzi ya uchaguzi tunaiachia kamati ya uongozi taifa. Kamati ya uongozi taifa imekaa kikao, imesema kutokana na kwamba bado tupo kwenye mashauriano, tunataka tukae meza moja, tunaingia kwenye uchaguzi, tunatangaza wagombea wetu wajiandae, na hadi mpaka sasa sisi ni muda wa kuchukua fomu kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 4 mpaka leo, mpaka tarehe 30 mwezi huu watu wanachukua fomu na kurejesha fomu ndani ya chama. Kwa hiyo tunaendelea na michakato hiyo tukiamini zoezi hili ni rahisi, kwa sababu tunaamini wote tunaipenda nchi yetu, tunaipenda Tanzania, na kama tunaipenda Tanzania basi ni wakati wetu wa kukaa pamoja alafu tukazungumza kwa ajili ya nchi yetu ili tupate thamani ya kura ya Mtanzania.
Naam, na inawezekana kuna mtu anaweza akawa ana sababu zake za msingi kwamba ACT Wazalendo wameshiriki uchaguzi kwa sababu ni chama dhaifu, kwamba hata kisingeshiriki yani kishiriki kisiposhiriki hakina la kupoteza.
Okay, sawa. Nafikiri hayo yanaweza yakawa ni mawazo ya mtu ambaye anaweza akawa nayo, lakini mimi nafikiri mtu huyo kidogo atakuwa hajaelewa vizuri kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Leo unapozungumzia chama cha ACT Wazalendo, ni chama ambacho kina wabunge wanne ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge hawakuchaguliwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumza chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho ni sehemu ya dola Zanzibar. Sasa unapokisemea kwamba ni chama dhaifu, nafikiri mtu huyo anaweza kawa labda fikira zake na namna ya kufikiri kidogo hajafanya research ya kutosha.
Mwenyekiti Wireless, huyu ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini ACT Wazalendo. Pia huko mtaani huko mambo huwa yanazungumzwa kwa wale ambao wanafuatilia siasa zetu. Kuna ukweli wowote kwamba ACT Wazalendo mmetumia ule mwanya au kwenye mafikirio mnatumia ule mwanya kwamba Chadema ambavyo wanasema no reform no election na hawajasaini zile kanuni kwamba watashiriki kwenye huu uchaguzi kwa Sababu hawajasaini zile kanuni, kwamba mnatumia ule mwanya kwa sababu Chadema ambao imekuwa inazungumzwa na hata takwimu zinasema wazi kwamba ni chama kikuu cha upinzani upande huu wa Tanganyika, huku upande wa bara, kwamba nyie mpeleke timu uwanjani kwa sababu Chadema haipo, basi mtachaguliwa zaidi nyie na mtapata mafanikio zaidi.
Sawa. Asante sana. Nafikiri jambo hilo ni jambo la wazi kabisa ya kwamba sio kweli, kwa sababu siku ya kwenda kusaini ilikuwa ni siku hii moja, wote walikuwa wameitwa kwenda kusaini. Kwa hiyo ingekuwa sio rahisi kujua kwamba huyu hajasaini, wacha mimi ni saini. Hapana. Nafikiri ACT Wazalendo ni msimamo ambao tulijipanga toka muda na tulitangaza kwamba tunaingia kwenye siasa za nginja nginja, kwa sababu kumsusia mtu kitu ambacho ni cha kwetu wote ni changamoto. Sababu tukisema hatuendi kwenye uchaguzi, CCM hawataacha uchaguzi, watashiriki kwenye uchaguzi, watajichagua peke yao, watajiweka. Jambo hili limetokea mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulizila wote tukasema hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu wametuengua. Hawakutuacha salama. Lakini wote tena tukaingia mwaka 2020 bado tukaenda kwenye uchaguzi. Lakini juzi tumeshiriki kwenye uchaguzi bado. Lakini sasa tunataka tufanye siasa za kula ya Mtanzania ionyeshe thamani. ACT Wazalendo, mimi nataka niseme tumejipanga vizuri vilivyo na uchaguzi huu. Ni nginja nginja, tuna uhakika kabisa ni nginja nginja.
Sasa hiyo kura ya Mtanzania kwenye sanduku la ile box lile kwamba itakuwa inaenda wapi, kwamba inaenda ACT Wazalendo au inaenda Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu tukumbuke ni kwamba kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba amewatafsiri nyie kwamba mmekubali kwenda kwenye uchaguzi ambao mnakwenda kusulubiwa.
Nimezungumza mwanzo ya kwamba kuingia kwenye uchaguzi ni kwa ajili ya kulipenda taifa letu la Tanzania. Taifa la Tanzania sio la CCM. Leo ACT tukikataa kwenda kwenye uchaguzi, tunamaanisha ya kwamba taifa hili ni la mtu mmoja, huyo tunayemzilia uchaguzi. Kwa lazima tusimame tupambanie. Ni sawa na mtu akaamua kumzilia mwizi shamba lake la mahindi. Yaani hii nchi ndo shamba letu la mahindi wa Tanzania, ndo nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo tukikataa tukisema tunazila au tunaacha tunakaa pembeni, CCM hata tuacha, hawakutuacha mwaka 2019, na ndo mwaka uliofanyika kuuzwa viwanja holela, mambo hovyo, wenye vitu walifanya kwa sababu walipita bila kupingwa na vyama vya upinzani vilizila. Kwa hiyo ACT tumesema hatuzili kwenye uchaguzi huu, tunakwenda, lakini tunakwenda tukiwa nginja nginja, jino kwa jino.
Ili swali huwa linakela, lakini ACT Wazalendo huwa mnaulizwa sana. Hata Zitto kabla ya kustaafu nafasi ya kiongozi mkuu wa chama ameshakuwa analijibu, na hata sehemu pia sehemu mbalimbali amekuwa anaulizwa. ACT Wazalendo kuhusishwa na CCMB, ACT Wazalendo kutumika kuhalalisha kama huu uchaguzi, kuna upande mwingine unaamini kwamba ACT Wazalendo mtatumika kuhalalisha uchaguzi, kwamba kuna vyama tu vya upinzani navyo vilishiriki pale, kwaona nyie kuwa part of.
Jambo hilo sio kweli, hasa jambo la chama cha ACT Wazalendo kuhusishwa na Chama cha Mapinduzi. Tunasema ni mambo ya propaganda. Propaganda kwenye siasa huwa watu wanacheza mchezo, hasa akiona kuna watu wanakuja wanakuwa kwa kasi, wana sera nzuri, wana sera ambayo inaweza ikawasaidia Watanzania, kwa wanaweza kawa na namna yoyote ya kusema kama ikitokea kama hilo. Kwa sababu mtu akisema ni namna, ukumbuke ACT ni chama chenye msimamo na chenye mlengo wa siasa za Kitanzania, kwamba Watanzania wote tunahitajika kuwa sawa na tukae katika hali ya usawa. Ni hoja binafsi, na mimi nasema ni udhaifu wa fikra. Inawezekana fikra zake zikawa zimedumaa kidogo, amepokea mapokeo tofauti, lakini sivyo ilivyo. ACT ni ACT.
Milango mmeifungua wazi kwa wale wabunge 19 wa Chadema ambao walifukuzwa wanachama wao bado wapo bungeni. Mmefungua milango kwa G55. Hii inatoa tafsiri gani wakati Chadema hali ikiwa vile ambavyo bila shaka utakuwa unafuatilia pia siasa za upande wa Chadema?
Asante sana, nashukuru. Nafikiri ni kwamba ukiona watu 10 wameishi miaka 10 hawajagombana, Kuna wakati mwingine unaweza ukatafsiri kwamba watu hawa inawezekana akili zao haziko sawa, lakini ukiona watu ndani ya miaka 10 wamegombana na ndani ya miaka 10 hawajapatana, unaweza ukahisi pia ya kwamba watu hawa akili zao haziko sawa, kwa sababu akili zinaonyesha pale mawazo watu wanapopishana. Sasa chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinafungua milango kwa Watanzania wote kuwa wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Wewe ukimfukuza mwanachama haimaanishi kwamba ACT kinaweza kumfukuza, anaweza kafaa. Leo kuna kina Msigwa wameenda CCM na watu wengine wamekwenda, na sisi tunaalika watu wote wa kutoka CCM, tunawaalika hata wabunge wa CCM wale bunge linapovunjika tumeshawalika, tunawaalika kwamba wote waje ACT Wazalendo kwenye chama cha Sera Imara. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba labda tuna jambo lolote ambalo linaweza likawa na figisu, hatuna, ila isipokuwa tunataka ya kwamba tupate Tanzania yetu wote kwa pamoja. Chama cha ACT Wazalendo ndicho chama ambacho kina sera nzuri na kinaweza kikawaweka pamoja watu.
Huyu ni Wireless Mwachiso, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya, Mbeya mjini. Mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini. Ndio huu uchaguzi ndio Mbeya mjini, ndio Mbeya mjini au?
Ndio uchaguzi eh?
Mwenyekiti, huu uchaguzi huu wa Oktoba ndio wewe Mbeya mjini,
Siwezi kusema lolote kwa sasa kuhusiana na kwenye uchaguzi huu, kuhusiana na Mbeya.
ubunge, diwani na wewe mwenyekiti wa jimbo
Siwezi kusema lolote mpaka sasa kwa sababu watu wameruhusiwa wachukue fomu, lakini watu wapo wanaendelea kuchukua fomu za ubunge, za udiwani kata mbalimbali, bunge viti maalum, watu wanachukua na udiwani viti maalum, lakini mimi ni mwenyekiti wa jimbo. Asante sana.
Kwa hiyo ikionekana kwamba watu hawajachukua fomu, ina maana kwamba itabidi uchukue wewe.
Si ndio unaonesha leadership na wewe
Watu wameshaanza, wamechukua fomu,
kwa hapa Mbeya mjini hapa wangapi labda?
ndiyo wanaendelea kuchukua fomu. Wanaendelea kuchukua fomu, sio muda wake wa kutoa takwimu ya kwamba ni wangapi, ila watu wanaendelea kuchukua fomu.
Takwimu Au ukijipima uzito ule huwezi kushindana na rais wa IPU ambaye ndio mbunge wa sasa. Ukijipima uzito ule au na wewe ndio utaunga juhudi kwamba form moja.
Niseme kwa mimi kwa kujipima, labda kwa kushindana, nizungumze wazi ya kwamba nikiamua hawezi kunifikia hata kidogo, kwa sababu najiamini kwa vyeo na nafasi alionayo rais wa IGP, lakini pia spika wa bunge, lakini pia mbunge, lakini pia ukipita kwa hali halisia ya jiji na kulitazama, nafikiri hawezi kunipiga. Hawezi kunipiga. Leo ukipita njia za Kabwe hizo unaona jinsi zilivyo ovyo kabisa. Ukipita mabarabara mengine, ukipita barabara zinakatisha bajaji hapa Kabwe hapa pamekuwa ovyo sana. Sasa ni vitu, lakini ni sehemu nyingi ukiangalia kidogo bado sana, bado sana. Kwa hiyo hawezi kunipiga kwenye boksi la kula kama tume ikawa ndo hii na wasimamizi wakawa ndo hawa tunaowazungumzia ACT Wazalendo kama tunavyotaka iwe. Namtoa asubuhi mapema kabisa, na yeye angalau aende akafanya biashara na kuendelea angalau na mikopo na nini, kufanya biashara ya mikopo. Asante sana.
Gift,
Naam.
mwenyekiti wako mara kadhaa amezungumza siasa za nginja nginja, lakini nikiangalia ACT Wazalendo ni kama vile na Gift mwenyewe wewe upo hapa, ni kama vile
Ukimwangalia GT Ngome ya vijana huyu Gift.
mnafanya siasa za kufanya maombi. Unaelewa? Unajua kuna siasa za kufanya maombi, unaelewa? Kwa hiyo na labda swali tulikuwa nataka nikuulize. Ni msukumo upi ambao uliwafanya nyie muondoke kwenye siasa za maswala na kwenda kwenye siasa za nginja nginja?
Wakati Rais Samia anaingia madarakani, tuna kitu tunakiita benefit of doubt, kwamba tulimpa muda tumtazamie, je, anakwendaje, anaendeshaje nchi. Na mwanzo alionyesha kweli mwanga kwamba kuna nuru inakuja mbele.
Alafu baadaye imepotea.
Baadaye amepotea. Tulishakaa vikao vingi sana kupitia baraza la vyama vya siasa, kupitia TCD. Tumefanya mashauriano mbalimbali na wadau mbalimbali wa kidemokrasia na siasa hapa nchini. Kulikuwa na kikosi kazi cha rais kikiongozwa na Profesa Mkandala kukusanya maoni ya wadau wa kidemokrasia na siasa nchini, na sisi kama chama tulishiriki kwa kiasi kikubwa.
Tuna dokumenti yetu ambayo ina peji takriban zaidi ya 50 nadhani, ikizungumzia mapendekezo yetu sisi kama chama cha ACT Wazalendo, namna gani mifumo ya dola iweze kukaa ili iweze kwenda systematic, iende kwenda vizuri ili kila mtu aone jambo liko sawa.
Hayo ndio unazungumza maswala, ndio maswala sasa hayo.
Lakini kipimo ya 4R. Kipimo cha hayo yote tumekuja kupima kwenye uchaguzi serikali za mitaa 2024 kwamba yale yote ambayo rais aliahidi, vikao vyote ambavyo tulivifanya, imeonekana kwamba ni ulaghai mtupu, hakuna jambo lolote ambalo lina uhalisia mle ndani. Ndio hiyo ikawa ni turning point ya sisi kwenda kwenye siasa za nginja nginja na kuachana na siasa za maliziano.
Vijana na wewe bila shaka ni ngome ya vijana kule kwa Nondo. Hali ya kisiasa, yale ambayo wanayapitia vijana yanawarudisha nyuma kiasi gani kule ngome ya vijana ACT?
Hali ya kisiasa kwa nchini sasa, so kwa saizi tu, la nadhani ni kwa muda mrefu, uwanja wake haujawa sawa kwa wanaoshiriki hizi shughuli za kidemokrasia. Kwa yanayoendelea sisi haturudishi nyuma, sababu tunafahamu kile ambacho tunakipigania, kwamba tunachokipigania sisi kama ACT Wazalendo tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo haiwezi katurudisha nyuma sababu tunapigania maslahi ya taifa letu. Mwenyekiti wetu wa ngome vijana Abdul Nondo alitekwa kama mnakumbuka vizuri, imeripotiwa sana na waandishi wa habari, lakini haijamrudisha nyuma, bado yuko mstari wa mbele kuendelea kupigania mageuzi katika taifa letu katika masuala ya kidemokrasia na siasa nchini.
Yaani kwa nafasi yako ndani ya chama tuitegemee wewe na jina kubwa sana katika jimbo la Mbeya mjini. Labda sijajua shida nini, kwamba labda chama kinakukata huko mtaani, ni kwamba mapokeo kwa wananchi kule chini yamekuwa ni hafifu, mtandao wa chama hauendi.
Kama chama, nikiwa na kumbukumbu vizuri, mwaka 2024 tulikuwa na operation moja inaitwa miezi 10 wanachama milioni 10.
Hebu ongea kinginja nginja sasa.
Tulikuwa tunazunguka nchi nzima na ilifikia kwenye jimbo la Mbeya mjini, tulizunguka kwenye kata zote 36, tukaanda uongozi kwenye kata zote. Kwa mtandao wa chama ndani ya jimbo la Mbeya mjini upo kwenye kata zote 36.
Mwenyekiti hapa, sogea hapa japo la kilufi hili. Wakati Zitto amekuja anapozungumza huyu bwana hiyo wanachama kata 10 sijui kitu gani hiyo milioni 10.
Wanachama milioni 10 ndani ya miezi 10.
Wanachama milioni 10 na miezi 10.
Ndani ya miezi 10.
ACT ilikuwa na mbwembwe kweli kweli, magari mfululizo soko Matola hapa barabara ya 4, ofisi ikapambwa moto, bendera zikapaishwa, lakini ofisi ni kama sasa hivi jengo si ofisi yenu tena. Mmeenda wapi ofisi za mkoa?
Asante sana. Kwanza tunaomba tukuombe radhi kwa sababu rafiki yetu na ndugu yetu hatuja kutambulisha tulipoweka ofisi mpya ya chama cha ACT Wazalendo.
Kwa hiyo mmekimbia mjini.
Hatujakimbia mjini,
Au mmekimbia zile figisu za kushushiwa bendera na kuandikiwa msirudi tena, hakuna kurudi humu ndani humu.
hatuwezi kuogopa hilo. ACT Wazalendo tuko vizuri, tuko imara na tuko kakamavu. Lakini niseme kilichotutoa hapa ni kwa sababu ya lile jengo limebadilishiwa matumizi. Kwa maana tumepata jengo jingine zuri na kubwa kabisa lenye ofisi ya kisasa.
Kwa hiyo unasema ofisi za ACT Wazalendo mwanzo zilikuwa kata ya Maendeleo, mtaa huu hapa Soko Matola, barabara ya 4.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mmehama, hampo tena hapo.
Ndio.
Maana tukaona mambo yanafanyika tu, bendera zinashushwa, yani
Hatupo ya. Sawa, hatupo hapa kwa sasa. Kwa sasa tunahamia Sai, kata ya Iromba, cha ACT Wazalendo mkoa na jimbo.
ofisi za chama sasa hapo mkoa.
Kwa hiyo tutakuweko pale wote.
Tuzungumze sasa kidogo kuhusiana na hii habari ya kushusha Tanga, miaka 11 ya ACT Wazalendo, maadhimisho ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 5, mambo ambayo yatafanyika hapo kwa mkoa wa Mbeya, vitu mbalimbali ambavyo vitaenda kuzungumzwa, lakini mnawakumbuka vipi pia wale waasisi wa chama cha ACT Wazalendo?
Ya
Kuna yule mama ni Mgwira mzee, kuna yule mama Zitto bado yupo, kwa hiyo historia nzuri ya chama itaendelea kuwepo.
Mgwira yangu.
Mtaconnect vipi wakati wa shughuli zenu hizi wakati mnaadhimisha hiyo miaka 11 ya ACT Wazalendo?
Chama cha ACT Wazalendo tuna maadhimisho ya miaka 11 ya chama cha ACT Wazalendo ambayo yatafanyika, kilele chake ni tarehe 5, yani mwezi wa 5. Hicho ndicho kilele cha maadhimisho ambacho pia ni kwa hapa Mbeya, kwa hapa Mbeya, yani mkoa wa Mbeya na jimbo la Mbeya mjini ambalo mimi ndo mwenyekiti Wireless Yohana Marongo Mwachiso. Niseme ya kwamba tumeandaa mkutano mmoja mkubwa sana wa hadhara ambao utafanyika kwenye eneo la Kabwe stendi, mkutano wa hadhara. Lakini nje na mkutano wa hadhara huo, chama cha ACT Wazalendo tutafanya jambo la kijamii katikati ndani ya jiji la Mbeya. Tutafanya usafi ndani ya stendi ya Kabwe, tutafanya usafi katika soko la Soweto. Tutakuwa tunapita tunafanya usafi na vijana wetu na wanachama wetu wote watazagaa, watakuwepo wakifanya kazi hizo za kijamii hayo miaka. Lakini kuhusiana na waasisi wa chama, ikumbukwe kwamba chama cha ACT Wazalendo ndo chama chenye umri mdogo kuliko vyama vingine vyote Tanzania. Baada ya chama cha ACT Wazalendo hakuna chama kingine ambacho kimesajiliwa. Kwa maana ACT Wazalendo sasa tuna miaka 11. Lakini ndani ya miaka 11 tumesubutu, tupo na nguvu kubwa na uwezo mkubwa, saizi kila kona tupo. Kwa hiyo kwenye mkutano huo nafikiri tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza na wananchi. Jambo la kwanza ni kuwahamasisha wananchi ya kwamba tunataka kula ya Mtanzania ithaminiwe, na tutawaelekeza wananchi ni namna gani kula ya Mtanzania inaweza ikathaminiwa. Mlinzi wa kwanza wa kula ya Mtanzania ni mwananchi mwenyewe aliyeipiga kula. Kwa hiyo tutazungumza pale, tutaongea vizuri, tutakaa vizuri pale Kabwe, mambo yatakuwa yameenda vizuri. Asante sana, nafikiri iko hivyo.
Uhai wa chama sasa tuzungumze kwa uchache kidogo, kwa sababu kuna chama kinasema no reform no election na akishiriki kwenye uchaguzi, lakini kila siku kinazungumzwa. Nyie sasa hapa Mbeya hapa, uhai ule wa chama kwa ujumla wake ule mnajipima vipi?
Kujipima kwenye uhai wa chama inaweza ikawa sio kuzungumzwa au kusemwa. Unaweza ukasemwa, lakini kuna watu wanasemwaga tu juu juu huko, lakini site hawapo. Sisi kila siku tupo Itagano, tupo Itiji, tupo wapi, yani kata zote 36 tunaendelea.
Kuna mikutano hata mikutano ile ya hadhara ile ukiangalia huwa ushtuki nyomi vile ambavyo huwa zinajaajaa kwa upande wa vyama fulani.
Yaani wanazidiwa hata vikao vya kibalozi, sivyo?
Kwa sijaelewa vizuri.
Yani anavyosema vikao vya kibalozi anatolea mfano wa Chama cha Mapinduzi. Yani balozi ni mwenyekiti wa nyumba kumi, upande wao wanasema mwenyekiti wa shina huko CCM, na yeye ana wanachama wake wengi wanakuwepo, akifanya mkutano hivi anakuwa na idadi ya wanachama wake.
Nyumba kumi ya. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba ACT Wazalendo hapa Mbeya, uwai ule wa chama ni kwamba yani nyie wale watu hawazidi hata mkutano wa balozi upande wa Chama cha Mapinduzi.
Sio kweli, sio kweli. Sio jambo kweli. Tuna watu wengi sana jimbo la Mbeya mjini. Na hata tukifanya mikutano yetu, nafikiri ukishuhudia siku zijazo, Jumatatu, yani tarehe 5, si Jumatatu. Sio kitambo sana. Unaweza ukaja ukashuhudia. Lakini kuna watu walikuja walishuhudia. Juzi tumefanya mkutano wa nyomi kubwa, tumefanya kule Mwasanga na Tembea. Lakini pili, licha ya hapo bado tulifanya kikao cha ndani tukiwa na Mheshimiwa Zitto. Ikawa bahati mbaya siku ile kulikuwa na mambo yalikuwa yameingiliana, kulikuwa na mechi nafikiri. Kulikuwa na mechi Simba alikuwa anacheza na timu ya nje, kwa hiyo mambo yakawa yameingiliana kidogo, lakini bado mambo yalikaa vizuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukubwa wa Simba unaizidi ACT Wazalendo. Simba iliathiri shughuli za chama.
Yaani kwa hiyo Zitto akakosa nyumbi pale. Kwa hiyo unaweza kutuaminisha kwamba watu wote pale kwa sababu ukiangalia kama Sido au Kabwe ni kwamba Simba na Yanga hazijawahi kufanya shughuli za kiuchumi pale labda zidodole.
Nox.
Unaelewa? Kwa hiyo na hii sasa inamaanisha kwamba ule mtandao wa chama kwenda kwa wananchi ni mdogo sana. Na wasiwasi wangu ni kwamba unaweza ukawa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo, si ndio hivyo?
ndio
Lakini ukienda kwenye ngazi ya ule mtaa tu, eneo unalotoka, ni kwamba bado hata balozi wa nyumba kumi anakuchimba biti.
Au kule hata kufahamika.
Yaani huna nguvu kwa sababu
niseme ya kwamba jambo hilo linaweza likawa sio kweli kabisa na sio kweli, kwa sababu kwa mlengo wa chama cha ACT Wazalendo hasa kwenye jimbo la Mbeya mjini, tumeanza kujikita chini kabisa kuanzia mwaka 2015. Kama unakumbuka mwaka 2015 tulikuwa na mgombea ubunge hapa, alikuwa ndugu Lusekelo. Lusekelo alipata kula nyingi sana hapa kama 4,000 na Sasa mtu kupata kula 4,000 nafikiri sio jambo la mchezo, au tayari ni nyomi 4,000 au 4,000 ukiwaleta uwanjani ni watu wengi sana. Kwa hiyo nitoe hofu kwa watu au na
ACT Wazalendo bwana, Jumatatu tarehe 5 watakuwa na jambo lao, wanasema shusha tanga. Nahodha hivi kushusha tanga ndo nahodha, ina maana chombo inakuwa imefika au kushusha tanga ni nini sasa? Au ndio wengi waje wale ambao watatoka vyama vingine kuja ACT Wazalendo?
Hii shusha tanga pandisha tanga ni kitu ambacho ile tanga inatumika kwa nahodha, kwamba kuna wakati wa kuishusha, anashusha ili watu waingie, lakini akishaipandisha watu wanapanda, safari inafanya nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Kwa hiyo ndo maana tunayo hiyo shusha tanga, kwa maana kuna sehemu nyingi tunahitaji watu waingie, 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 wajae. Kwa hiyo tunakwenda hivyo.
0676220022, hiyo ni nambari ya studio. Utapata nafasi ya kuuliza maswali hapa kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Taifa hili. Asante sana.
Anasema hao wamepata ruzuku, hawana shida na Watanzania, hapo wanazuga tu. Gwamaka anatoka Makambako, katuma ujumbe huo.
Jambo la ruzuku hiyo chama cha siasa kama kimefikisha ile ruzuku ya kuchukua ni mjibu aulize yeye kwenye akaunti ya vyama vyote vya siasa. Ruzuku zimeingia kwa wale ambao kwa mujibu wa wale ambao wanatakiwa kupata ruzuku ya chama, wana wabunge wa kutosha, walipata kura za rais za kutosha, ndio hivyo. Lakini ACT Wazalendo ni chama ambacho tuna ruzuku kidogo sana, tunaendesha kwa michango ya wanachama na kwa nguvu ya wanachama na kwa wahisani mbalimbali.
Za jioni hapo studio, mimi naishi Sai, ofisi ya ACT huku inapatikana wapi? Maana msije mkawa mpo Sokomotola tu. Sami Samueli ameandika hivyo.
Asante sana Samieli, hapo tunahamia Sai hapo karibu na msikiti. Ndio tunaweka ofisi hapo ya mkoa na ya jimbo, zitakaa hapo, zinakuwepo hapo. Sokomatora jengo tulilokuwa tumekaa limebadilishwa shughuli kutokana na eneo lililopo. Kwa hiyo tunahamisha.
Kwa hiyo nyie sasa mtajenga lini ofisi zenu? Maana nyie naona uongozi wa jimbo, mkoa. Sasa nyie hamna ofisi mkoa, sijui kanda, jimbo, ina maana nyie mnapanga panga. Mkipanga kwangu mimi mwanachama wa chama fulani fulani hivi, nikiona mnanizingua sinabadilisha matumizi kama hivi.
Labda sawa, labda nikwambie kama nilivyosema kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kina muda mfupi toka kisajiliwe mpaka sasa.
Hujuma zinakuwa nyingi.
Lakini tulikuwa tunapambana na umiliki wa ofisi ya kitaifa Dar es Salaam. Tumenunua jengo kubwa lenye ghorofa mbili, liko pale Da Magomeni, ghorofa moja pale Da Magomeni pale. Tuna ofisi yetu pale nzuri kabisa. Kwa bado tunaendelea, tunayo mikakati hiyo. Kwa Mbeya mjini watarajie. Sasa tumejiwekeza kwenye uchaguzi. Lakini ukishapita uchaguzi tunaamini tutapata kiwanja, tunajenga ofisi ya kwetu sisi wenyewe ACT Wazalendo.
Naomba kuuliza ACT wenyewe wanashiriki vipi kwa kesi ya Lissu kama wapinzani? Toto la Kingoni, James Tunson, Gamba Chamani.
Haitupi shaka hiyo, na ndio maana tumetoa matamko mara nyingi, mara kadhaa, lakini pia siku ya kesi tumemtuma kiongozi wetu wa chama. Kama ameshuhudia kiongozi wetu wa chama, sisi tunasema kitendo alichofanyiwa Lissu sio kizuri. Tungeomba tukae chini meza moja, tuingie, ndugu yetu arudi, tuendelee na michakato ya kiuchaguzi. Tulimtuma kiongozi wetu wa chama akaenda akawakilisha. Yeye mwenyewe ni shahidi. Kiongozi wetu wa chama alisogolewa, akasukumwa sukumwa, akahalasiwa, akafanyiwa vitendo ambavyo yani kwa hadhi yake ya kiuongozi ukiangalia na wale makopro waliokuwa wanamfanyia, I say ni hatari kabisa tunakoenda kwenye taifa hili. Lakini tunasema tunataka twende na siasa za nginja nginja ili nchi yetu ikae vizuri.
Maswali yapo mengi, ukipiga simu itapokelewa namba 0676 220022 na 0741 204 204. Piga simu yako, utapokea simu moja tu kwa sababu maswali mengi yamekwisha kujibiwa. Kwa hiyo wewe ambao utapiga simu namba 0676 220022 na 0741 204 204 utaweza kupokea hapo simu yako. Saa 12 dakika 10 ni ndani ya jaketi la Big Star FM. Mimi naitwa Josephat Semba, mwalimu Anthony Mwakabungu yupo hapa ndani, na leo tupo na uongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Zungumza wakati unamaliza hapo kuelekea hiyo tarehe 5 Kabwe, na baadhi ya mambo ambayo utazungumza wakati mnaaga hapo Gift na Bwana Wailes.
Asante sana. Niseme tu ya kwamba asanteni sana kwa kutusikiliza na niwaombe wa Tanzania na wanambeya wote kiujumla ya kwamba chama cha ACT Wazalendo tuko vizuri na tuko tayari kufanya kazi na wanambeya na ndani ya jiji la Mbeya na kuleta mabadiliko ya kweli na yenye tija kwa wanambeya. Lakini pili niseme ya kwamba tarehe 5, yani Jumatatu, tutakuwa na mkutano pale Kabwe, lakini tutakuwa na shughuli za kijamii za kufanya usafi pale Kabwe ili mazingira yaweze kukaa vizuri. Lakini lingine niombe kwamba kwa wakati huu dirisha la uchaguzi, yani la kugombea ndani ya chama cha ACT Wazalendo liko wazi kuanzia sasa mpaka tarehe 25, nafasi ya udiwani na udiwani viti maalum, lakini ubunge ni mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi wa 5 huu. Lakini uraisi ni tarehe 25 ya mwezi wa 5. Na sisi tunasema mtu yeyote anaruhusiwa. Mpaka sasa hatuwezi kusema kwamba ni nani ni nani, bado watu wanaendelea kuchukua fomu na watu wanatakiwa wachukue fomu. Kama una nafasi yoyote ya kuchukua fomu, kuomba nafasi yoyote ndani ya chama, tunakukaribisha sana sana sana, na tunawakaribisha wana Mbeya wote, kata zote, sehemu zote, na hata jimbo la Mbeya mjini. Karibuni sana tushiriki kwenye uchaguzi kwa pamoja.
Asante. Sisi tunazungumza kwamba jukwaa la kufanyia siasa nchini Tanzania ni ACT Wazalendo pekee. Kwa hiyo yule yoyote mwenye kuiwa kufanya siasa ndani ya jimbo la Mbeya mjini tunamkaribisha ACT Wazalendo. Tunaamini ndio jukwaa sahihi kuliko majukwaa mengine yote.
Ni viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Tunakwenda studio, tarejea hapa kwa ajili ya kimataifa.